Awali ya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukushukuru wewe kwa nafasi yako ya kujiunga na sisi. Na nishukuru pia taasisi hizi mbili ambazo leo zimetukutanisha, Al-Firdaus pamoja na Tamea. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote, mimi nina vitu viwili vya kusema kulingana na hizi taasisi mbili. Nitaanza na Firdaus chini ya mwenyekiti Sheikh Said na ndugu zangu katibu pamoja na ndugu yangu Zaki. Nimekuwa na ushirikiano mzuri sana. Mwaka jana wakati tunataka kufanya charity ambayo ipo katika taasisi yetu, tulitamani kuweka kituo kikubwa cha Kiislamu katika eneo ambalo Uislamu wake ni mdogo sana. Na katika research ambayo tumeifanya, sehemu ya mkoa wa Dodoma katika kijiji cha Kibaigwa ni eneo ambalo ni jipya la kibiashara, lakini na upungufu mkubwa wa facility za Kiislamu. Hivyo kwa kazi nzuri ambayo Al-Firdaus wamekuwa wakiifanya, na sisi tuliona ni sehemu sahihi kupeleka nguvu zetu kushirikiana nao, na hivi tunavyozungumza, kwa kushirikiana na GSM Foundation na Al-Firdaus tumejenga one of the modern mosque katika sehemu ya Kibaigwa. Alhamdulillah, msikiti ule umekamilika kwenye viwango vya kisasa kabisa, na msikiti huo unabeba nafasi ya kina baba kuswali, nafasi ya kina mama, lakini pia tumetengeneza madrasa kubwa yenye kuchukua watoto zaidi ya 100. Tumejenga sehemu ya walimu kwa maana ya ofisi zao, lakini pia tumejenga sehemu ya kuhifadhia miili kwa ajili ya kutengeneza kituo cha watoto wa Kiislamu. Kwa hiyo niwashukuru sana Al-Firdaus kwa uaminifu mkubwa mliofanya under very minimum supervision, mkajenga msikiti ule na senta ile ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu awalipe kheri fil dunya wal akhirah. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la pili ambalo nilikuwa nataka kulisema ni hafla hii iliyotukutanisha leo hapa. Hafla hii ni hafla ya awards. Na hii taasisi ya vijana wa Kiislamu inapaswa kuungwa mkono. Sio mtaalam sana, lakini nataka nigusie aya moja katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilmi darajat. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anasema yarfa'u Allahu, anawainua Mwenyezi Mungu, alladhina amanu minkum, wale ambao wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilmi, na wale ambao wamepata elimu, darajat, kwa kupata daraja. Nini maana yake? Leo hafla hii inakwenda kuinua vijana wetu wa Kiislamu ambao ndio wametajwa katika Qur'an kwamba wao ni waumini. Walladhina utul ilmi, na vijana hawa tukitazama hapa wote ni professional, darajatan, kwa kuwapa daraja. Kwa hizi awards zina baraka katika dini yetu ya Kiislamu, na tunakwenda kuwainua watoto ambao wameamini na wamepata elimu au wanataaluma kwa kuwapa daraja. Hivyo niwapongeze sana waandaazi wa hafla hii, na Mwenyezi Mungu awalipe kheri fi dunia wal akhirah. Na kwa kusema hayo niwashukuru sana, na niwashukuru wote waliochangia. Tumeona sponsors kadha wa kadha wakiwemo Amson Group, tunawapongeza sana kwa kuunga mkono jitihada hizi, na sisi pia tumekuwa nyuma ya kusupport. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.